Huyu anataka kubomoa hii kabomoka kule.
Hapa kulikuwa na nyumba
Ndio alikuwa imara kuliko hii.
hapa kwenye vingazi hivi.
Mm.
Ngoja kwanza tuone hii kreki hapa. Mtazamaji, huku ni Majohe, basi nitakwambia hizi kreki ni za nini, utaambiwa na mwenyeji. Na umeme unawaka.
Bila shida. Hapa hapa kwenye crack.
Ukae kwenye kreki kabisa.
Hapa hapa kwenye crack.
Uiogopi hiyo kreki?
Hapa hapa.
Umeamua uiegemee kabisa mchungaji.
Ndio panaitwa Majohe.
Hapa panaitwaje? Majohe.
Majohe Mtawalada.
Ah, Majohe Mtawarada.
Majohe ni kata, huu ni Mtawalada.
Ehe. Mbona unaishi kwenye nyumba yenye kreki kubwa kiasi hiki? Uogopi mtumishi wa Mungu?
Ili kumdhihirishia Mungu wangu kwamba yeye ni jiwe kuu la pembeni, kwa sababu huu ulikuwa ni mpango wa wachawi nifie ndani.
Kwa hiyo ndio walioweka hizi kreki hivi?
Ndio hii ilikuwa ni ngome kubwa, kwa hiyo walikuwa wanataka kuchimbua kutoka juu,
Hili jumba walibinue
libinuke hivyo.
na familia.
Ndio
Kwa hiyo ikawaje sasa?
tukamwamini Mungu, tukamuomba Mungu, Mungu akasema nipo hapa. Ndio naishi huu mwaka wa 5 inanyesha.
Mwaka wa 5 na kreki hivi hivi, lakini ndani ya pavuji ni kreki tu hizi.
Ndio. Hapana. Kile kitu.
Wachawi walitikisa.
Hapavuji. Maisha yanaendelea. Wachawi watoto tu. Tuna aina 4 za uchawi. Kuna uchawi mweusi, kuna uchawi mweupe, kuna uchawi aina ya kali na Ablamelini au Wajemi ya zamani. Lakini uchawi unaotawala Afrika ni uchawi mweusi ambao unatawala kwa ngazi, una ngazi 5. Ngazi ya kwanza namba 333, wana digrii 10,000, wana miliki majini 40,000. Ngazi ya pili namba 666, wana digrii 30,000, wanamiliki majini 160,000. Ngazi ya tatu namba 999, wana digrii 60,000, wanamiliki majini 2.5 milioni. Hii ngazi ya tatu hii ndio cheo cha mwisho cha wachawi wa kike. Ngazi ya nne namba 1330, huyu ana digrii 100,000 na anamiliki majini milioni 133.
Ukisema degree ni degree za kusoma darasani, vyuo vinavyojulikana.
Wanasoma
Ah, vyuo.
kwenye vyuo vyao vya kichawi, kwenye vyuo vyao vya kichawi. Napambana na kesi ya Tanzania nzima. Napambana na kesi ya Tanzania nzima.
Ndio maana wameleta hizo kreki. Na baada ya hizo kreki nini kilitokea, labda kwa wale kama ulibahatika kujua chochote? Kuna aliye
Ilibomoka nyumba hiyo.
ile pale. Ile pale chini. Pale palikuwa na nyumba.
Ilikuwa nyumba kubwa. Mungu akasema na kuonyesha wanaocheza na wewe. Ikabomoka.
Ndio walikuwa wanaishi hapo.
Waliishi wale wapangaji, ikabomoka. Maisha yakasogea.
Ile pale chini. I see.
Kwa hiyo namba ya mwisho ni 003. Huyo ana digrii 200,000, ana cheo cha Mungu, anamiliki majini bila idadi. Haya nilisoma kitabu kimoja kinaitwa Mkuu wa Wachawi Ampokea Kristo. Kilinipa maarifa na ufahamu mkubwa wa namna ya kupambana na wachawi.
Wewe ni mtumishi wa Mungu, unaitwa majina gani?
Naitwa Aggrey Japhet. Nina huduma ya nyumbani.
Una huduma ya nyumbani, una kanisa.
Sina kanisa.
Kanisa ni nyumbani, unahudumia watu.
Ni nyumbani tu. Lakini
Na katika huduma yako umewahi kuhudumia vichaa ama watu aina gani?
yupo ndani tunakuwa. Alikuwa kichaa, ana degree moja, yuko ndani, akimaliza utamuona.
Degree aina gani? Hiyo hiyo ulizozitaja za hao wachawi?
CBG, mwalimu wa sekondari wa masomo ya science, yupo.
Ni degree ya kusoma kabisa, sio hizo za wajinga hao.
Ya kusoma kabisa. Huyu ni msomi kabisa. Kuja kichaa mwaka jana mwezi wa 11 tarehe 20. Tukafanya naye maombi ndani ya miezi kama minne, tukampa maelekezo namna ya kufanya. Na huyo ni wa pili. Yuko mwingine aliletwa kutoka Dodoma, tukamfanyia maombi akapona, akaondoka.
Hongera kwa huduma pia, mtumishi wa Mungu. Mtazamaji, ni kuonyeshe mpaka kwenye umeme pale. Unasema ni miaka 5 hii kreki tangu hii
Ni miaka 5. Na hii